Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kagera limetoa takwimu zinazoonyesha katika kipindi cha miezi 8 ya mwaka huu kumeshuhudiwa jumla ya ajali 38 zilizochangia vifo vya watu 33. Ajali hizo zimekuwa zikichangiwa na uzembe wa madereva kushindwa kutumia vizuri barabara na ubovu wa vyombo vya usafiri. Junior Mwemezi kutoka Kagera anatuandalia taarifa kamili.
Ni maadhimisho ya kilele cha wiki ya usalama wa barabarani ambayo yanafanyika wilayani Misenyi, na hapa kamanda wa jeshi la polisi kikosi cha usalama wa barabarani William Mkonda anaeleza hali ya ajali za barabarani katika mkoa wa Kagera.
Hali ya ajali za barabarani kwa mkoa wa Kagera zimekuwa zikiongezeka kwa kasi na kusababisha ongezeko la vifo na majeruhi kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Ukweli huu unathibitishwa na takwimu za ajali zilizotokea kati ya kipindi cha Januari na Juni 2015. Kwa kipindi hicho, jumla ya ajali zilizotokea ni 38. Kati ya hizo ajali zilizosababisha vifo ni 24, watu waliokufa ni 33. Ajali zilizosababisha majeruhi ni 13, watu waliojeruhiwa ni 36. Kati ya ajali za kawaida ilikuwa ni moja. Idadi hii ni sawa na ongezeko la ajali 20, sawa na asilimia 111 kwa kulinganisha na kipindi kama hicho cha mwaka 2014.
Lakini je, kamati ya usalama wa barabarani mkoa wa Kagera ina mikakati gani juu ya kupunguza ajali?
Imeweka mikakati kwa kushirikiana na jeshi la polisi na wadau wengine kama Sumatra kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki pasitokee matukio yote ya ajali za barabarani. Na katika mikakati hiyo imebidi kuhakikisha kwamba pengine kwa kikosi cha usalama barabarani kupanga askari wake mkoa mzima katika hali ya kuweza kudhibiti sasa yale makosa ambayo labda kwa baadhi ya madereva wamekuwa wakiyafanya, mwendo kasi, ulevi, kuzidisha abiria, kuzidisha nauli kwa makondakta, mambo kama hayo. Nadhani ndio kipindi ambacho sasa tumedhani kwamba ni muda mwafaka kwa kamati ya mkoa pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha kana kwamba tunaweza kudhibiti hivyo, na nadhani tutakuwa tumefanikiwa kwa sababu bahati nzuri katika mkoa wetu huu hasa ukilinganisha matukio ya mwaka jana kwa miezi 8 hivi.